Hapo mi sitaki kuzungumza nani uko nyuma au nini kinafanyika, lakini mimi nabaki kuwa ni maamuzi ya mchezaji mwenyewe, si ni sawa? Hata katika mifano ambayo mmekuwa mnatolea hapo Paul Mkai,
Ndio.
irudie tena hiyo mifano yako yote, timing zote za wachezaji ilikuwa ni kuelekea mwisho wa msimu au dirisha linafunguliwa, sio katikati ya msimu kama hivi yani. It doesn't happen so. Mmetolea mfano wa swala la Cristiano Ronaldo. Unakumbuka Cristiano alifanya hilo jambo wakati gani?
Si wazo umebaki mechi chache.
Yaani sio mechi chache, imebaki mechi moja kabla ligi kusimama kuelekea kwenye World Cup ambapo dirisha ya jana linaenda kufunguliwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tena na hiyo mechi ilikuwa, nakumbuka sijui ilikuwa mechi ya Manchester dhidi ya Fulham.
Kitu kama hicho.
Hakwenda, akasema anaumwa, na ndio ilikuwa mechi ya mwisho ligi inasimama. Na ndio interview zake zikatoka alizofanya na Piers Morgan, akijua kabisa mimi nikishaenda World Cup mwezi wa 12 Januari dirisha linafunguliwa, sirudi tena Manchester United, nimemaliza. Umeelewa? Dirisha linafunguliwa, sio katikati. Hata Kylian mwenyewe huwa anawaambia PSG labda mwisho wa msimu siongezi mkataba, sio sasa hivi sichezi, nataka kuondoka sasa hivi. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza kwamba sijui kuna mtu nyuma ya Dube.
Tunaelewana.
No, yeye Dube ni mchezaji ambaye yeye ana management yake, wana maamuzi yao binafsi na wanajua wanachokifanya. Umeelewa?
Dhana ni dhambi. Kwa nini idhaniwe kuna timu inamhitaji Dube? Kwa nini tusione amechoka kukaa katika timu ya Azam?
Exactly.
Let's call spade a spade.
Mimi ndio maana sitaki kusema kuna mtu nyuma yake.
Anaandika Yusuf Posi, Kiwete International.
Mimi namzungumzia yeye. Mimi namzungumzia yeye kama
Ni sahihi.
Lakini mwingine anaitwa Ziota Musisa anasema, Jobu, naomba tuelewane.
mchezaji ambaye ndo ameamua.
Nimemsikiliza vizuri Dube. Amesema hiyo ndio sababu ya yeye kuondoka. Mlikuwa mnatafuta nyinyi siku nyingi hapo wachambuzi na nini. Kwa nini pamoja na uwekezaji mkubwa wa Oka mikate yao Azam na heshima na kwa nini haipati mafanikio?
Na heshima ambayo aliyopewa akiwa pale.
Ndio sababu hizo watu hawafuati professional zao.
Naomba nizungumze.
Kawasanua.
Naomba nizungumze. It's a very good thing amezungumza huyo.
Ziota.
Prince amekaa pale miaka mingapi?
4.
4. Miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuleta kikombe pale Azam ni nani?
Yeah.
Yeye pia.
Ni klabu nzima, ni timu nzima.
Yani maana yake ni
Of course yeye ni sehemu pia.
Ni sehemu ya
sehemu.
Sehemu ndogo sana.
Ni timu nzima
Unajua kuna sehemu, kuna kichaka ambacho wachezaji wanajifichia.
Kwamba
Kichaka cha kama hicho cha kwamba sio kuna viongozi okay, kiongozi kashabikia Simba au Yanga.
Sports Arena.